Uko kwa hiyo ofisi due to courtesy of Rigathi Gachagua. Bila Rigathi Gachagua hakuna mahali ungeenda, William Ruto. So lazima upe Rigathi Gachagua heshima yake, na lazima uheshimu jamii ya Wakikuyu. Mimi kama Mjaluo nitatetea jamii ya Wakikuyu juu kama kuna wenye walipigania hii nchi ni Wajaluo na Wakikuyu ndio walipigania hii nchi. Hakuna Mkale alipigania hii nchi, ni Wajaluo na Wakikuyu ndio walimwaga damu katika hii nchi. Watu kama Dedan Kimathi, watu kama Oginga Odinga ndio walipigania hii nchi. Jina ni Lasti. Nataka kuongelea hiki yenye naona Mr. President. Mi siwezi muita rais, ni mtu mwingine hata sielewi. Unajua mi hata sometime wanajiulizanga, Rais William Ruto sasa akikufa, God forbid, si kwa ubaya, kila mtu atakufa, lakini Rais William Ruto akikufa leo, ni nini anaweza kumbukwa nayo? Ni nini? Kwani wewe Rais William Ruto, wewe hapo mahali huko utamani uzikwe kama Raila? Huwa utamani siku moja Mungu akikuchukua uzikwe kama Raila. Raila alizikwa na kila mtu aliona alizikwa vizuri, kila mtu alifurahia, lakini wewe William Ruto hata ukikufa leo, hata mazishi yako mimi siwezi kuja juu hakuna kitu umetufanyia Kenya hii. Au Wakikuyu wenye sasa unadharau, unaobomolea manyumba, au Wakikuyu ndio walifanya ukapita. Bila Wakikuyu William Ruto hakuna mahali ungeenda. Saa hii unadharau Rigathi Gachagua, na huyu Rigathi Gachagua ndiye alikusaidia ukaingia kwa hiyo ofisi. Uko kwa hiyo ofisi due to courtesy of Rigathi Gachagua. Bila Rigathi Gachagua hakuna mahali ungeenda, William Ruto. So lazima upe Rigathi Gachagua heshima yake, na lazima uheshimu jamii ya Wakikuyu. Mimi kama Mjaluo nitatetea jamii ya Wakikuyu juu kama kuna wenye walipigania hii nchi ni Wajaluo na Wakikuyu ndio walipigania hii nchi. Hakuna Mkale alipigania hii nchi, ni Wajaluo na Wakikuyu ndio walimwaga damu katika hii nchi. Watu kama Dedan Kimathi, watu kama Oginga Odinga ndio walipigania hii nchi, nchi ikafika hadi saa hii mahali tuko. So mimi ndio nitakuwa mtetezi ya jamii ya Wakikuyu. Hawezi kuwa unabomolea Wakikuyu manyumba, unataka waende waishi wapi? Saa hii umebomoa nyumba za Roysambu, umebomoa Uhuru Market, umebomoa Muthurwa Market, unataka mahasla waende wafanye kazi gani? Si wewe mwenyewe ulituambia wewe ni hustler. William Ruto ulituambia wewe ni hustler. Sasa mbona unasumbua mahasla? Mbona unasumbua mahasla William Ruto? Nao mahasla ndio walikuchagua ukaingia kwa kiti. Mbona saa hii unawadhulumu? Mbona unadhulumu jamii ya Wakikuyu? Wakikuyu wakiacha kutoa tax katika hii nchi, si Wakikuyu ndio wanatoanga tax? Wakikuyu ndio wenye wanatoa tax katika hii nchi. Mahali pesa inatoka ni watu wa Central. Wakiacha kutoa tax, si serikali itaanguka? So lazima waheshimu jamii ya Wakikuyu. Jamii ya Wakikuyu lazima wapewe heshima yao katika hii nchi. William Ruto, respect the Gema community. Embu, Agikuyu, Meru lazima wapewe heshima yao katika hii nchi. Hatutakubali jamii ya Wakikuyu kunyanyaswa. Na nyinyi Wajaluo pia, naongea na jamii yangu ya Wajaluo, lazima mheshimu Wakikuyu, lazima mheshimu Wakikuyu. Si ati saa hii Wakikuyu wanabomolewa manyumba, unapata Mjaluo anakuja hapa anasherekea. Unaishi kwa nyumba ya Mkikuyu. Mkikuyu akikwambia uhame kwa hiyo nyumba utaenda wapi? Hapa Nairobi Jaluo Mluhya anaishi kwa nyumba ya Mkikuyu. Hata Mkisii ako na akili kuliko Mluhya, kuliko Mjaluo. Wenye wako na nyumba hapa Nairobi ni Wakikuyu na Wakisii. Unapata Mjaluo anakuja hapa kutusi Mkisii, Mjaluo anakuja hapa kutusi Mkikuyu, na Wakikuyu ndio wenye Nairobi. Hao ndio wenye wanafanya biashara hapa Nairobi. Lazima Wakikuyu wapewe heshima. Hatutakubali William Ruto kunyanyasa Wakikuyu katika hii nchi. Wakikuyu lazima wapewe heshima yenye wanastahili. Wanastahili, hao ndio waanzilishi wa hii taifa. Jomo Kenyatta alikuwa Mkikuyu, hao ndio waanzilishi wa hii taifa. Si ati Mkikuyu ananyanyaswa, wewe Mjaluo unakuja hapo unasherekea. Mkikuyu ananyanyaswa, wewe Mjaluo unakuja hapo unasherekea. Unasherekea for what? Na unaishi kwa nyumba ya Mkikuyu. Maji unanunua ni ya Mkikuyu, choo unaenda ni ya Mkikuyu, kila kitu ni ya Mkikuyu. Bro, tuone mbele bwana Majaluo, tuone mbele. Tuache kusherekea kwa matanga ya mtu mwingine. Usione mwenzako kuna mazishi unasherekea. We pia hiyo shida siku moja itakuandama. Shida siku moja itakuandama na yule mwenye ulikuwa unachekelea atakuchekelea. Saa hii mnachekelea Wakikuyu wanabomolewa manyumba. Wacha Ruto venye mnaimba two term arudi. Na Ruto akirudi, Venye sahii mnachekelea Wakikuyu, ndio venye pia nyinyi Wakikuyu atawachekelea Ruto akirudi tu term. Wakikuyu atawachekelea tu hivyo. Ruto atakujanga tu hapo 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 Kisumu hapo, aanze kuwabomolea manyumba. Saa hii mchekelee Wakikuyu, sijakataa muwachekelee. Lakini coming 2027 Ruto akiiba kura, arudi nyumbani, arudi kwa ofisi, mtaona, mtajua mjui. Mtajua mjui. Mimi nikimaliza nataka kuambia William Ruto. William Ruto, kama huwezi turudishia pesa zetu zenye umeiba. William Ruto, kama huwezi turudishia mali zetu zenye umeiba Kenya hii. Kama huwezi turudishia our lands zenye umeiba Kenya hii. Kama huwezi shika wezi wenye unashirikiana nao katika serikali yako Kenya hii. Juu kwa hii serikali yako William Ruto kuna matusi, yes, wenye umeandika and they are drug dealers. Mtu kama Ali Hassan Joho, mtu kama William Kabogo wameharibu watoto wa shule. Ukienda hapa Huruma, uende Muthurwa, uende Mathare, unapata watoto wa 10 years wameathirika na madawa za kulevya. Kata sio Ali Hassan Joho and William Kabogo. So William Ruto, mambo ni matatu kwako. William Ruto, mambo ni matatu kwako. Kama uweze turudishia pesa zetu zenye umeiba Kenya hii, uende jela William Ruto, ufuate Johanna Ng'eno ama tukutupe ndani ya maji. Mambo ni matatu kwako William Ruto, na mimi sikuogopi juu hakukuwa na mtu mkali Kenya kama Jomo Kenyatta, mwishowe alikufa. Adolf Hitler wa Germany alikufa. Fidel Castro alikufa. Sasa we ni nani William Ruto? Hata we siku moja utaenda 6 feet, utakufa. Asante.